Mwimbaji wa pop pamoja na R&B kutoka pale USA, maandishi matatu, namzungumzia Jason Derulo. Anatarajia pia kuachia albamu yake mpya mwaka huu ambayo inaitwa Nu Kings. Sasa katika albamu ile pale kuna mastaa kibao sana ambao amewahusisha kwa namna moja ama nyingine, ni mastaa ambao amewapa kolabo kuimba nao pamoja katika kutengeneza zile nyimbo zinazounda hiyo albamu ya Nu Kings. Sasa habari njema ni kwamba kutoka barani Afrika yupo msanii mmoja ambaye atahusika katika albamu hiyo hapo, na msanii mwenyewe ni Rema ambaye ni hitmaker wa ile ngoma ambayo imefanya vizuri sana mwaka uliopita. Nazungumzia wimbo wa Calm Down. Ilisikika Calm Down OG, lakini pia tukaja tukaisikia Calm Down Remix ambayo alimshirikisha mwanadada Selena Gomez, na wimbo ulienda viral sana na umempa mafanikio mwanetu huyo hapo kutoka pale kwa Popo nchini Nigeria. Tunaweza tukasema kwamba ndio wimbo ambao umebadilisha pia career yake ya muziki, lakini pia ndio wimbo ambao unaweza kawa umempa mafanikio makubwa zaidi katika zile kazi ambazo amewahi kuzifanya za muziki. Sasa Rema anaenda kusikika katika album ya Jason Derulo, ndiye Mwafrika pekee ambaye amebahatika pia kushiriki katika album ile pale kwa mwanamuziki kutoka Marekani. Pengine hii ina tafsiri gani katika muziki wa Afrika, lakini pia hii ina tafsiri gani katika muziki wa Nigeria, Afrobeat na aina zingine za muziki ambazo tunazifanya hapa barani Afrika? Mwafrika kushirikishwa katika album ya msanii mkubwa pale Marekani ni mafanikio by the way. Tuandikie hapo kwenye comment unadhani inaweza ikatufikisha wapi pia kwa mwaka huu 2024. Mimi ni Mausha Prasa, hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Subscribe, like, share, comment, lakini pia hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Mimi napatikana Mausha Prasa _255 kitaa fulani cha Instagram. Habari njema ni kwamba pia tunao Nyota Driving School ambao ni wadhamini wetu mndani, awapo wamebobea katika kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wewe dereva, lakini pia kama unataka kuwa mwalimu wa madereva tunakushauri uweze kuwatumia Nyota Driving School ambao wanapatikana pale mtaa wa Mkuyuni hapa hapa jijini Mwanza. Ukifika pale unafundishwa udereva kwa madaraja tofauti tofauti. Aidha unataka kuwa dereva wa abiria kwa maana upate leseni ya class C, unataka kuwa dereva wa magari ya mizigo upate daraja E, lakini pia unataka kuendesha magari yako binafsi au gari za aina mbalimbali, pia unaweza kujifunza hadi udereva wa bajaji pamoja na pikipiki pale Nyota Driving School. Watumia wapo, hautojutia na utakuja kunishukuru pia baadaye. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.